Wasagena. Mchezo tunauanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia, na hii ni episode ya 4, na kama hujaweza kutazama episode za nyuma basi ni vyema ukaenda kutazama haraka iwezekanavyo, kwani tuliotazama episode za nyuma ndio tunaujua ukali wa hii picha, kwani kupitia episode za nyuma tumeweza kujifunza mambo mengi sana, ila kupitia hii episode ya 4 tutaenda kujifunza zaidi. Na ili kupata episode zilizopita ni simple tu, kwenye video hii upande wa juu upande wa kulia kuna kitufe kitajitokeza, utakibofya hicho na kufanya hivyo kitakupeleka direct kwenda kutazama episode zilizopita. Na hili dude linakwenda kwa jina la High School Magic. Zigo linatudondosha mpaka kantini. Tunamuona bidada Ella alikuwa akitimba zake hapa, na mshikaji Pardon akawa anamuita, lakini Ella alikuwa anajifanya kama asikii. So Pardon alikasirika pale, na bidada alivyoinama chini, mshikaji alichokifanya kachukua miwani yake alafu kaificha. Bidada anainuka anakuta miwani haipo, akawa anashangaa swali alichokifanya, akawa anaitafuta hapa, na kila kitu alikuwa akikishuhudia huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan. So alichokifanya kaamua kutumia ile nguvu yake kwa kuweza kuitoa miwani kwa mshikaji na kumrudishia bidada Ella. Na bidada baada ya kuinuka akashangaa anaiona miwani yake, so alichohisi akahisi itakuwa alijisahau tu, labda ana mawenge fulani fulani. So alichokifanya akaivaa ile miwani, wamba walikuwa wakigonga pale, lakini wakashangaa, he, mbona kama kaivaa miwani, ametoa wapi? Na mshikaji alivyojisacha akakuta miwani haipo ambapo alikuwa ameiweka. Na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan akawa anacheka tu pale kwa sababu amewawini washikaji. Na hii sasa tumefika ni episode ya 4. Tunaona kuna mtoto ameamka hapa, alafu anaonekana alikuwa akiota ndoto mbaya sana, kamwamsha kakake Jude Jude, na hapa ndo tunakuja kugundua kwamba ni wakina Jude na Joan wakati ni watoto wadogo. Kiukweli kaka nimeota ndoto mbaya sana leo, nimemwona mwanamke wa miujiza, alafu alikuwa akiniambia kwamba nataka nikupe zawadi ya kipekee. Na wewe na hizo ndoto zako jamani. Utamwambia mama asubuhi bwana. Cha msingi tu sasa hivi tuombe tulale, ili mradi usiote tena hizo ndoto mbaya. Basi walishikana mikono na wakaanza kuomba, na imekuwa ni desturi yao mpaka ukubwani. Waliombea chakula alafu then wakaanza kula. Lakini mshikaji alikuwa na neno wakati huu wa kula. Aliweza kumwambia dadake kwamba kuna kitu ambacho mimi kimenishangaza sana siku ya jana, sijui kama wewe ulikiona. Kiukweli kabla hujafika pale kwenye ukumbi, mimi nilikuwa nikizungumza vizuri tu na watu wangu, lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kufika pale Ani, watu wote walihama upande wangu na kuhamia upande wa Ani. Yani kiukweli ilikuwa ni miujiza kabisa. Yani kila mtu alikuwa akimkubali Ani na kukubali kila kitu ambacho anakizungumza. Mimi nina mashaka kwa sasa hivi, nahisi kabisa Ani anatumia uchawi kwenye uchaguzi. Yani anataka kwenye hizi kampeni atumie uchawi ili mradi aweze kushinda uchaguzi na aweze kukamata nafasi ya urais. Lakini dada yake aliweza kumhakikishia kwamba hamna bana, kuna namna tu ilitokea, huenda alikuwa akikutania. Basi mshikaji akamwambia kwamba sidhani kama itakuwa ni kweli, kwa sababu walitoka upande wangu wakahamia upande wa Ani, na baada ya kuhamia upande wa Ani, baada ya muda tu kidogo wakatoka upande wa Ani wakahamia upande wangu. Na wakati huo kitendo hicho wakati kinafanyika na wewe ulikuwa unafika hapo ujue. Lakini dadake akawa anampuzia puzia mshikaji. Kikubwa mshikaji asiwezi kujua kitu ambacho kilikuwa kikiendelea siku ya jana, kwa sababu kilichotumika siku ya jana kilikuwa ni nguvu za giza tu pale. Na tukirudi upande wa pili tunamuona Peter hapa. Sam, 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 simama bana tuongee jambo. Hapana, hapana, mimi sitaki kuongea na mtu yoyote. Hamna bana Sam, mimi kuna kitu nataka kukusaidia. Utanisaidia nini? Kipi ambacho utanisaidia? Kipo ambacho mimi nina uwezo wa kukusaidia, kwa sababu mimi najua kila kitu kwamba wewe ukuhusika kwenye lile shambulizi la ubakaji. Mshikaji akashangaa pale kwamba he, na unasema hivyo hivyo kama ambavyo yule mwanamke alizungumza. Mwanamke gani ambaye unazungumza? Niacheni bana, acheni kunisumbua. Mshikaji akawa anajichenga pale. Na Peter alivyojaribu kumzuia mwamba alimchimba mkola mzito, usijaribu kunifatafata sawa eh? Alafu mwamba akajichenga pale. Peter alibaki na maswali ambayo yalikuwa hayana majibu. Tukirudi upande wa pili tunakutana na hili darasa la mziki, na kulikuwa na mwalimu mpya ambaye kaletwa mahususi hapa shuleni kwa sababu ya kuwafunza wanafunzi swala zima la muziki. Huyu teacher alikuwa ni noma, yani na mashauzi kinoma noma. Aya, imba imba imba. Haleluya, haleluya. Bana unaimba vibaya bana, jitahidi kuimba vizuri mpaka sisi tukusikie tupende. Basi bidada alianza kuimba pale, teacher akaanza kukubali kwamba ehe, safi safi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Basi watu wanapiga makofi, bidada anaendelea kushusha songe pale. Basi walimwaminia kutokana na namna ambavyo aliimba vizuri, na teacher alimpa sifa zake. Na teacher aliendelea kutoa mafunzo kwa wanafunzi kwamba mziki ni kitu ambacho kinalipa sana, tofauti na biashara zote duniani, na mziki natakiwa upende cha kwanza, yani uhakikishe kwamba unaupenda kutoka moyoni. Ukiupenda mziki ni rahisi kufanya vizuri, lakini kama haupendi ni ngumu sana kuweza kufanya vizuri. Haya jamani, nipigeni makofi, nipigeni makofi. Basi wanafunzi wakawa wanampigia makofi. Sasa niwaambie kitu kingine ni kwamba mziki upo hivi, unapoimba ni kwamba sauti inatoka kwenye tumbo, inapita kwenye koo, inapita kwenye koo, alafu inatoka. So unaimba imba kama tuli kichali imepotea potea, inatakiwa unaivuta sauti yako kwamba Nadhani mnanisikia sauti yangu ilivyo nzuri au sio? Wanafunzi ndio.
Ndiyo.
Ya, sauti yangu ni nzuri kwa sababu mimi naupenda sana mziki na anafanya mziki kutoka moyoni mwangu. Na mimi nimewafundisha watu wengi sana mziki. Nimemfundisha Burna Boy, nimemfundisha Wizkid, nimemfundisha Davido, nimemfundisha mpaka Chris Brown. Na hamwezi kuamini, hapa Afrika nimewafundisha wasanii wengi sana ambao wameshika nafasi kubwa duniani, na Tanzania wamepata bahati wasanii wawili tu ambao niliwafundisha mziki na sasa hivi ni mastaa wakubwa sana duniani. Msanii wa kwanza anaitwa Diamond Platnumz na msanii mwingine anaitwa Kamba the Don ambaye ameimba nyimbo ya Hapa ni Wapi. Hawa ni wasanii ambao nimewafundisha mziki na kwa sasa hivi ni wasanii wakubwa sana Tanzania, Afrika pamoja na duniani kote. Basi huyu teacher aliendelea kuwachota vibaya mno hao wanafunzi na aliweza kuambia kwamba wewe na wewe simameni, alafu nyinyi nataka muweze kufanya kitu cha tofauti, nataka mtengeneze nyimbo ya pamoja, alafu mtakuja kuiperform hapa siku nyingine, nataka mperform vizuri kupita maelezo. Mimi wakati ni mwanafunzi nilikuwa nafanya vizuri na kila mtu alikuwa ananikubali, na mimi nakwenda kwa jina la James au Princess Cat. Yani Marekani nzima inanijua na Afrika nzima inanijua kwamba mimi ndo queen wa maqueen wote duniani. Hakikisheni kwamba mnafanya vizuri, sawa eh? Alafu teacher alichokifanya akawa anajichenga pale. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter aliendelea kula zake msosi hapa, na geng la Ani lilizama mpaka ndani na likawa linawatimua baadhi ya watu kwenye siti zao, alafu wanakaa wao. Na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ani alimtimbia mpaka mshikaji kwenye meza yake na akaweza kumwambia kwamba ni adimu sana Ani kukaa meza moja na mtu ambaye ni mtu wa kawaida. Basi mshikaji alicheka pale na kuweza kusema kwamba mimi sijakukaribisha kwenye meza yangu. Basi bidada kacheka pale, alafu alichokifanya kachukua juisi ya mshikaji akawa anakunywa pale, alafu kamwambia hivi, mimi kuna ofa nataka nikupatie Peter, mimi nahitaji uwe upande wangu kama Greg. Kwa sasa hivi Greg yuko upande wangu na ananisapoti kwa kila njia, yani kila kitu ambacho ninakifanya yeye ananisapoti. Nilikuwa naomba na wewe uwe upande wangu, nitafanya chochote ambacho utakuwa ukikihitaji, nitakuwekea vizuri, yani nitahakikisha kwamba unakuwa na sifa kubwa hapa shule. Ukumbuke kwamba mimi na wewe tukiwa karibu, basi tutatengeneza nguvu kubwa sana hapa shule na kila mtu atakuwa akituogopa kutokana na nguvu kubwa ambayo tutakuwa nayo. Basi mshikaji alicheka na kuweza kusema kwamba kikweli mimi mbona niko upande wako siku zote. Basi bidada akacheka pale akaona kumbe nimesha kuwini kitambo. Hapana, mimi sio kwamba umeniwini, na mimi kuwa upande wako kwenye upande wa siasa ni ngumu, kwa sababu unatambua kabisa kwamba mimi nina rafiki yangu ambaye namsupport kwa kila kitu, na mimi siko upande wa mtu yote wako wala yeye, hapana, ila kwenye upande wa siasa ni lazima nitamsupport yeye kwa sababu ni rafiki yangu. So mshikaji support yake kubwa aliamua kumsupport mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jude, na huyu bidada akamfuata mshikaji kwa sababu anatambua mshikaji pia ana nguvu kubwa sana hapa shuleni na watu wengi wanamkubali, lakini mshikaji alikuwa amekaza nyuzi. So bidada aliweza kumwambia kwamba naomba unisupport, na usiponisupport utambue kabisa kwamba mimi nitashinda tu, yani unisupport ama usinisupport mimi nitashinda. Na mbona rafiki yako yuko upande wangu, wewe unashindwa nini? Kipi ambacho unashindwa kwa upande wangu? Ni ngumu. Yaani mimi kuwa upande wako ni ngumu. Kama Greg ameweza ni Greg, lakini sio mimi. Na Greg tuna wasiwasi kabisa kwamba wewe umemloga. Basi bidada alicheka pale. Usijiamini sana, yaani usijiamini kabisa kama unahisi utashinda. Alafu mshikaji kala pozi, yaani unanichimba mkwala au sio? Yaani wewe ndo unanitishia mimi. Asa nikwambie kitu kimoja, mmetaka amjataka mimi nitashinda, mnizuie msinizuie mimi nitashinda tu. Alafu bidada alichokifanya kachukua juisi ya mshikaji alafu akawa anacheza zake pale. Asa kuna huyu chawa mmoja ambaye ni chawa mkubwa sana wa Anika, mfata mshikaji na kuweza kumtishia pale kwamba tunakutazama. Yaani walikuwa wakimtisha kinoma noma. Tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji alikuwa na mrembo mmoja hapa na walikuwa wakipiga story mbili tatu, na wakati wakipiga zao story wakichekacheka, ghafla kuna mwamba alikuja na kumshtua mshikaji na kumpa hai pale. Mshikaji baada ya kumpa mkono tu yule mwamba akajikuta ameona tukio ghafla ambalo litamkuta mshikaji dakika kadhaa zinazokuja, na mshikaji alivyoondoka basi Peter ilibidi amfuate chap chap kabla tukio baya halijamtokea. Na mshikaji baada ya kufika chini, mwamba alimtoa lile eneo la tukio na jiwe lilishuka pale. Mwamba alibaki anashangaa, wow. Yaani kiujumla mshikaji kamuokoa mwamba hapa. Siku ya leo ilikuwa ndo siku yake ya kupoteza maisha. Bila mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter ilikuwa ni ngumu sana huyu mwamba kuweza kusurvive. Tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ahmed pamoja na Aisha. Maisha yalikuwa ni noma kinoma noma, ni mapenzi yalikuwa ni moto moto, na watu walikuwa wakiwashangaa kwa sababu wao watu walikuwa ni maadui. Ona tone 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 tone, kuna kitu kamekaa hapa. Basi bidada akawa anamtoa pale mshikaji. Yani kiujumla urafiki wao ulikuwa ni mkubwa sana, mapenzi yalikuwa ni moto moto. Tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter na Joan alimfuata hapa. Kuna kitu natamani kujua, ni kitu gani ambacho wewe unataka kujua? Natamani kujua ulijuaje kwamba lile tukio linaenda kutokea, kwa sababu kumsaidia kule ni kwamba ulijua kwamba kuna kitu kitamtokea. Hata nikikwambia utaniamini?
Yes, nakuamini. We niambie tu kila kitu. Sawa, nina uwezo wa kukwambia, nina uwezo wa kukuelezea, yani kila njia nina uwezo wa kukwambia, lakini je, utaniamini? Hakuna mtu ambaye anaweza kuniamini kwenye hili, na hakuna mtu ambaye anaweza kafikiria, kwa sababu kila mtu ambaye nikimwambia haniamini. Hakuna mtu ambaye anaamini kila kitu ambacho nakizungumza. Oh, lakini mimi kwa kila kitu nakuamini, yani ninakuamini 100%. Una hakika kwamba unaniamini mimi? Yes, of course, mimi nakuamini kwa kila jambo. Basi mwamba akasimama pale, acha nikupe story. Acha nikupe full story ya kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu kwa sasa. Kuna siku nilikuwa nikicheza mpira pamoja na wenzangu. Wakati tukicheza mpira nilijikuta nilianguka na kupoteza fahamu pale pale, na nilipoinuka nilijikuta naona vitu vya ajabu, naona mizimu, naona watu ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya ajabu, na huwezi kuamini kuna yule dada ambaye anakwenda kwa jina la Ella amekuwa akiongea peke yake kama chizi, na kila mtu amekuwa akimuona kama chizi, lakini huwezi kuamini kwamba yule sio chizi na ni mtu timamu kabisa, kwa sababu yule kuna mtu huwa anaongeaga naye, na mtu ambaye huwa anaongeaga naye anaitwa Nuso, ni mpenzi wake wa zamani ambaye alipoteza maisha miaka 2 iliyopita kwa kuweza kupata ajali mbaya sana tena sana. Mpaka leo bidada amekuwa akiongea naye, lakini kila mtu amekuwa akimuona chizi, lakini yule hana uchizi wowote. Ni kwamba kuna mzimu huwa anaongeaga naye. Ni vitu ambavyo ni ngumu mtu yoyote kuniamini. Yani naona vitendo vya ajabu, naona kesho. Kwa mfano ukinigusa tu hapa mkono, naona kila kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye maisha yako kesho na hata siku za baadaye. Na sio hicho tu, yani hata kitu ambacho kinatokea dakika kadhaa zinazokuja mimi nakuwa nakiona endapo tu utaugusa mkono wangu. Yani imekuwa ni kitu ambacho siamini kama kuna mtu ambaye anaweza kuniamini. Basi bana, wakati mshikaji anaendelea na maelezo ya hapa na pale dhidi ya kuweza kumuelezea huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan, ghafla kuna bidada alikuwa akipita hapa, alafu alichokifanya kampushi mshikaji. Baada ya kumpushi mshikaji akawa ameona kitu ambacho kinaenda kutokea kwa huyu bidada dakika kadhaa zinazofuata. Alichokifanya kamwambia Joan, kuna kitu nimeona. Kitu gani? Kuna kitu nimeona bana, wewe huwezi kuelewa, fanya kitu kimoja, twenzao. Basi kamchukua mkuku bidada Joan mpaka kwenda kumpeleka kwa huyu bidada, ni nini ambacho kinaenda ku happen. Basi taratibu aliendelea kumfuata kinyume nyume huyu dada, na huyu dada huwezi kuamini, moja kwa moja alielekea kwenye gang la Ani, na baada ya kuweza kufika Ani alikuwa bado hajaweza kutimba, na muda si mrefu Ani akawa ametimba. Basi alipewa heshima pale. Vipi, hawa ni wachawi wapya? Yes, hawa ni wachawi wapya. Basi hakuna shida, utaratibu uendelee. Basi washikaji walikuwa wakichungulia pale. Kilichofuata, kuna chungu kililetwa pale, na walichokifanya wakawa wanatoa damu na kudumbukiza kwenye kile chungu. Akatoa yule bidada wa kushoto na akaja akatoa bidada wa kulia, alafu kile chungu akaweza kukabidhiwa wale wageni ambao wamekuja kujiunga na gang ya Ani. Basi wakawa wanakunywa ile damu, akanywa wa kwanza, akampasia na wa pili, naye akanywa. Tukio hili lote mshikaji pamoja na yule bidada walikuwa wakishuhudia. Huwezi kuamini kwamba yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ani, wachawi wote ambao wamebarikiwa hizi nguvu wamekuwa wakimfuata yeye kama dada mkuu, wamekuwa wakijiunga kwenye crew yake, na alikuwa akinena maneno fulani, lakini kuna muda akagundua kwamba kuna watu ambao wanatutazama. So alichokifanya akatoa lipepo limoja ambalo lilikuwa ni linafsi, akalituma line likachunguze hao washikaji wako upande gani, na akawatuma watu wawili ambao wanawaamini sana, ambao wanajua hawa wataenda kuwapata watu ambao walikuwa wakiwachungulia hapa. Basi lile lipepo liliendelea kuwaongoza mpaka sehemu ambayo washikaji wapo, na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter alikuwa amechanganyikiwa hapa, nitafanyeje, tutafanyaje hapa, kwa sababu ni lazima tu tutakutwa. Basi bidada akaona usinitanie bana, alichokifanya ni hiki hapa. Stop. Kuna watu wamekuwa wakinisumbua kwamba wanaulizia ile ngoma yetu ya hapa ni wapi, ni nani ameimba na jina lake inaitwaje. Basi ngoma ndo hiyo hapo. Huyo msanii anaitwa Kamba the Don. So ingia YouTube, andika Kamba the Don, andika hapa ni wapi. So utaiona hiyo ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakiniulizia. Nadhani hapo nimeshusha ukimya. Na pia nimeweza kufungua akaunti nyingine ya YouTube inakwenda kwa jina la Genius One Movies. Cha msingi tu ingia YouTube, andika Genius One Movies, na kuna movie mpya tumeweka huko. So ni movie kali kinoma noma, inatakiwa uende ukaenjoy. Baada ya kumaliza movie hii, basi ni vyema uende ukaenjoy na huko. Na nimefanya hivyo ili mradi tu mashabiki zangu na watu ambao mnakubali kitu ninachokifanya mzidi kupata burudani kila itwapo leo, yani nisipoe wala nisiboe. Cha msingi tu ingia YouTube, andika Genius One Movies, na ukishindwa kabisa fanya kitu kimoja. Chini ya video hii kwenye description utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kutazama hiyo movie kwenye Genius One Movies. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Huwezi kuamini kwamba bidada alichokifanya ni hiki hapa, kofi moja tu, wamba walijikuta wameyeyuka pale pale, walikuwa hawaonekani. Na hawa vibaraka wa Ani walifika eneo la tukio, lakini wakagundua kwamba hapa palikuwa na watu wawili ambao wote walikuwa ni binadamu, lakini cha kushangaza hawawaoni wameelekea wapi.
Basi walikuwa wakijiuliza maswali ambayo walikosa majibu, kwamba wakienda kumwelezea bidada Ani itakuwa ni ngumu sana kuweza kuwaelewa kwamba eti wameshindwa kuwapata binadamu wawili ambao walikuwa wakiwachunguza. Ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wao, basi walishauriana waendelee kuwatafuta mpaka wawapate. Mimi ninachojiuliza ni kwamba je, watawapata au hawatowapata? Na ni vipi mshikaji ameshagundua siri kubwa ambayo inamhusu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan, kwa sababu hii siri ameificha kwa muda mrefu sana, na hii siri ilikuwa ni yeye kati yake na bibi yake mpaka kakake ajui, lakini siku ya leo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter ameijua kutokana na tatizo ambalo limewakumba. Na vipi kuhusiana na bidada Ani ataweza kushinda nafasi ya urais? Hilo ni jambo ambalo hakuna mtu analijua. Nadhani huu ndio utakuwa mwisho wa episodi yetu ya 4, na siku ya leo tutaishia hapa, na siku ya kesho tutaendelea na episodi ya 5, yani mwisho wa episodi ya 4 ndio mwanzo wa episodi ya 5. Nadhani siku ya kesho mapema kabisa mida ya saa 2 saa 3 usiku nadhani tutadondosha ilo lidude, na kama nilivyoahidi kwamba kila itwapo leo tutakuwa tukidondosha episodi zote, tuhakikishe kwamba tunalimaliza haraka haraka, tuendelee na mambo mengine. Na mimi nazidi kujifunza mambo mengi sana kupitia hili picha, na hii picha kadri inavyozidi kwenda mbele ndo inazidi kuwa kali. Na mimi nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia mwezi kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Pia usisahau kulike na kucomment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na umejifunza nini kupitia movie hii. Na kwa wale wa ushauri, maoni pamoja na matangazo, namba ni ile ile 0755660003. Na mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movies. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na wasahau tumeweza kufikia tamati. Bye bye, asante na chao. Fanya kitu kimoja, hakikisha tunafikisha comment 100 ili mradi siku ya kesho tuweze kupata sehemu ya 5. Bye bye, asante, chao.